Bana, nipo na Shabel Daniel na stori kubwa inayozungumzwa leo ni kuhusiana na mdhamini wa klabu ya Simba Jayrutty ambaye amezungumza kwamba yeye yupo tayari kutoa kiasi chochote cha pesa ili kuhakikisha Feisal Salum Fei Toto anatua ndani ya viunga vya Simba.
Ya, sio leo tu hiyo kauli hiyo ameanza muda mrefu sana, na alifanya hiyo kauli, alizungumza hiyo kauli kipindi kile amechukua tenda ya klabu ya Simba. Ametangazwa kwamba ndo mwekezaji ambaye amefanikisha tenda ya kutengeneza merchandise za klabu ya Simba, na miongoni mwa vitu ambavyo aliwaahidi wa mashabiki wa Simba ni kusajili mashabiki wapendekeze mchezaji ambaye wanamtaka kwenye timu yao, then yeye atarahisisha huo mchakato wa huyo mchezaji kupatikana. Na matamanio ya wengi kama tunavyofahamu alikuwa ni Feisal Salum Tanzanite, Tanzanian finest, kiungo namba 10 ambaye amekuwa akitajwa sana kwa muda mrefu kwamba anahitajika na Simba, lakini mazungumzo yamekuwa ni mengi, tetesi zimekuwa ni nyingi, lakini still bado dili imekuwa haikamiliki kwa wakati. Lakini this time tunavyozungumza ni kwamba mazungumzo yameshafanyika upande wa mchezaji na klabu ya Simba, mazungumzo yameshakamilika na inasemekana Feisal Salum amekubali kwamba dili ikikamilika atasaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia Simba kwa msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Feisal Salum anataka kucheza na Elie Mpanzu. Feisal Salum anataka kucheza na Jonathan Sowah. Feisal Salum anataka kucheza na Alassane Kante. Feisal Salum anataka kucheza na beki wakati wa mpira Rushine De Reuck kutoka Afrika Kusini. Kwa hiyo ni usajili ambao ukikamilika, naamini utakuja kuwalipa sana Simba kwa msimu ujao na matamanio na mafanikio ambayo anataka kuyaachieve katika msimu wa mwaka 2025 2026.
Bana, stori ambazo zinaenea za chini kabisa ambazo watu wengi hawajazipata ni kwamba Mohamed Dewji amekaa meza moja na Bakhresa kuzungumza kwamba namna gani ambavyo Feisal Salum anaweza akafanya move kuelekea ndani ya Simba.
Ya, hili sio dili ambalo linapaswa limuhusishe mwenyekiti wa klabu kama Mangungu, kwa sababu ni dili ambalo ukikaa mezani na tajiri hupeleki maneno, hatuuzi maneno kwenye meza ya mazungumzo. Maneno pesa inazungumza. Ndio kitu ambacho viongozi wa Simba this time wanakifanya kwenye soko la usajili round hii. Ni pesa, maneno kidogo, pesa nyingi. Umekiona kimacho kimefanyika kwa Jonathan Sowah. Matajiri wamekaa wamezungumza, wafanyabiashara wamekaa, wenye timu zao sasa wamekaa wamezungumza. Simba alikuwepo Mohamed Dewji, kwa upande wa Singida kwa mfano kwa dili la Sowah alikuwepo mlezi wa timu yao Mwigulu Nchemba. Kwa hiyo mheshimiwa huyu. Kwa hiyo na kwa hivyo hivyo kwenye dili la Feisal Salum kumtoa Azam kwenda Simba sio kikao ambacho kinahitaji mezani awepo Try Again, sio kikao ambacho mezani kinahitaji awepo mwenyekiti wa club Murtaza Mangungu. Mezani anapaswa akikaa tajiri Yusuf Bakhresa, basi upande wa pili wanaomtaka mchezaji awepo tajiri mwenye timu mwenye hela zake Mohamed Dewji. Kwa hiyo ni kikao ambacho naamini mazungumzo yake yatakuwa mazuri na mwisho wa siku mchezaji atakwenda kwenye timu ambayo anaitaka, timu ya ndoto yake Simba Sports Club.
Kuna taarifa pia kwamba JS Kabylie kutoka nchini Algeria wao tayari wameshaweka pesa mezani kwa ajili ya kumuhitaji Jean Charles Ahoua, na inawezekana nafasi ya Feisal ikawa ni nyeupe ndani ya klabu ya Simba kama Jean Charles Ahoua ataondoka ndani ya Simba.
Ya, akiondoka Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye ni top scorer, kiungo namba 10 ambaye amemaliza ligi ya Tanzania msimu uliopita akiwa kama mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara, magoli 16, assist zaidi ya 7 kwenye ligi. Kama anaondoka kweli ligi lake linakamilika JS Kabylie ya chini ya Algeria, ina maana unahitaji kupata mchezaji mwingine ambaye atakupa hizo numbers kwa msimu unaofuatia. Nani namba 10 tena kwenye ligi yetu ama ukanda huu wa kwetu huku wa jangwa la Sahara mwenye namba kama zake? Unaenda Azam pale unamchukua Feisal Salum ambaye katika misimu miwili ya mwisho akiwa na Azam, msimu wa kwanza kafunga goli 19 kwenye ligi, ka assist magoli 7, goal contribution ya magoli 26 per season. Msimu wake wa pili kahusika kwenye magoli 17, assist 13, kafunga magoli 4. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye angalia huo wingi wa hizo contribution za magoli alionao kwenye miguu yake na kichwa chake, ni vitu ambavyo ndivyo vinahitajika katika klabu ya Simba msimu ujao endapo anaondoka Jean Charles Ahoua. Lakini kwenye timu hiyo bado Anatajwa mchezaji kama Neo Maema, namba 10 wa mpira, Shinteni ya wao wanamuita huko Afrika ya Kusini. Sababu ametokea hajazalishwa pale kwenye academy ya Mamelodi Sundowns, lakini wakati anatokea huko, timu ambayo iliyomtoa kule ilikuwa ni nafikiri ni Celtic, kitu kama hicho. Alikuwa ni mchezaji mzuri sana na watu uchezaji wake walikuwa wanaufananisha na kiungo mmoja aliwahi kupita ilikuwa ni Real Madrid, alikuwa anaitwa ni nani kabla hajaja Luka Modric, alikuwa anaitwa Mesut Ozil. Mesut Ozil, left foot magician kutoka Ujerumani. Basi huko alipokuwa anacheza kabla hajaenda Mamelodi Sundowns, ndio wanamfananisha na Neo Maema kwamba zile silk touches, namna anavyoturn, namna anavyofanya chenga za dharau, creativity yake ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwenye timu ya Simba kwa mfano anakuwepo Neo Maema kwenye midfield, anakuwepo Faisal Salum, Elie Mpanzu, Alassane Kante, bro, itakuwa ni mauaji, itakuwa ni uonevu kwenye ligi msimu ujao.
Fadlu kuna kitu anajaribu kukitengeneza ambacho watu wengi inawezekana hawakioni na linaweza likawa ni bomu moja la hatari zaidi kwa msimu ujao, hasa kwenye safu ya kiungo, kuanzia safu ya kiungo mkabaji mpaka kwenye eneo la ushambuliaji. Combination unaiona vipi ya uchezaji, style playing kwa upande wa Simba itakuwa ya namna gani?
Nafikiri mpira wa South Africa tu unafahamika. Wao wanaitaga ile Shoshan piano. Yaani unang'arisha sana, yani kama vile mtu anavyong'arisha kiatu.
Nipe nikupe raha tupate.
Nipe nikupe raha tupate. Kwa hiyo gusa achia zinakuwa ni nyingi sana. Na alafu ukiachana tu na hizo gusa achia kwa nyingi, burudani, udambu udambu unakuwa ni mwingi. Na Faisal Salum tunazijua, wewe wanamuita Zizu. Huo si una profesa upande wa pili. Sasa wao walimuita tu Zizu. Yaani hataki kumuita si profesa wala ni yule ni Zizu. Na zile Zizu style nafikiri mmoja kati ya wachezaji ambao wanazipiga sana Tanzania miongoni mwao ni Faisal Salum.
Yeah, kabisa.
So ukiwa na Zizu style nyingi kwa Faisal Salum, unakuwa na Shoshan piano za Neo Maema, unakuwa na dribbling kali za Elie Mpanzu. Itakuwa ni hatari sana kwa wapinzani msimu ujao.
Unaamini kwamba yawezekana tukaendelea kumwona Faisal Salum bado akiwa anatoa mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba, nikizungumzia kwenye upande wa assist kwa kama akicheza kama nambari 10?
Ya, mchango utakuwepo kwa sababu naamini Faisal anakwenda kucheza katika timu endapo dili lake likamilika kwenda Simba, anakwenda kucheza na wachezaji wa level kubwa tofauti na wale waliokuwa nao Yanga miaka ya nyuma na wale ambao yupo nao Azam kwa sasa hivi. Sababu imagine Faisal Salum nyuma ya Jonathan Sowah, deadly finisher, deadly striker ambaye kila nafasi unayomtengenezea ana uhakika wa kuweka kambani. Anakwenda kucheza na Elie Mpanzu, hajawahi kucheza na winga kama Mpanzu kwenye maisha yake Faisal Salum. Kwa hiyo akicheza naye yule, nafasi anazomtengenezea Mpanzu ni finisher mzuri pia.
Na unajua amekuwa akizungumza kwamba anatamani kucheza na Elie Mpanzu.
Of course mzee, hakuna timu ambayo, hakuna mtu ambaye atamani kucheza na mtu kama Elie Mpanzu. Ndio maana unaona hata upande wa pili wapinzani watani wao wa jadi Young Africans kila muda Eli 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 wanamtamani, wanamuota kama ni mtu wa ndoto zao kwenye timu zao. Kwa hiyo Eli ni mchezaji mkubwa sana na ni European material kwa sababu hata alikotokea Mpanzu kwenye ligi yetu hakuna mchezaji ambaye ametokea Ulaya direct kuja kucheza mpira ligi ya Tanzania. Ni Mpanzu katoka Genk ya Ubelgiji. Watu watasema alifeli majaribio na vitu kama hivyo, lakini still ndo ametokea Ulaya kuja kucheza ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye profile kubwa, mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana ambaye ni ndoto ya kila mchezaji wa timu pinzani kucheza na mchezaji kama Elie Mpanzu.
Kwenye timu yako una Faisal Salum, una Maema, lakini pia una Jean Charles Ahoua. Hawa wote wanacheza namba 10. Unaanza na nani?
Andafix yeye ataanza, Fei lazima ataanza na Maema lazima ataanza.
Kwa pamoja inakuwaje?
Wote wataanza. Au atasubiri kidogo kama atabaki.
Inakuwaje?
Sasa unacheza, unajua kuna mfumo fulani hivi, mfumo Berkane, unaijua mfumo Berkane? Yaani kiungo mmoja unakuwa na double namba 10 wawili.
Bwana.
Yaani kama wewe Berkane unajua walivyokuwa wanacheza.
Nakumbuka.
Katikati ilikuwa ni Kamala tu peke yake, afu na namba 10 wawili.
Wenyewe wajua.
Kushoto Maema, kulia Faisal. Kwenye creativity, kwenye shimoni pale.
Simba msimu ujao ubingwa.
Kama hakutotokea mambo mengine ya nje ya uwanja, naamini wana timu ya kushindana na kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.